Sallallahu alayhi wa alihi wasallama kupelekwa mbinguni na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini tumeamua kulizungumza hili? Ni kwa sababu ulama wanakubaliana, kaulu rajih, kauli yenye nguvu, ulama wanakubaliana ya kwamba tukio hili la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupelekwa mbinguni lilitokea katika mwezi wa Rajab, japokuwa kuna khilafu ya wanawachuoni wa ilmu ya tarikhi. Wapo ambao wanaosema tukio hili lilitokea katika mwezi wa Rabiul Awwal, lilitokea katika mwezi wa mfungo sita. Wako wanawachuoni wanaosema hivyo, na wako wanawachuoni wanaosema tukio hili la mtume kupelekwa mbinguni lilitokea katika mwezi wa Jumada al-Akhira, na wako wanawachuoni wanaosema tukio hili lilitokea katika mwezi wa Rajab kama huu tuliokuwa nao. Lakini ukirejea katika kitabu cha Tarikhu Damashqi, kitabu kikubwa cha historia ya Kiislamu, mwanawachuoni huyo ananukuu ya kwamba kauli yenye nguvu katika kauli zote ambazo wanawachuoni wamezungumza kuhusiana na tukio hili la mtume kupelekwa mbinguni na Allah subhanahu wa ta'ala, kauli yenye nguvu ni kwamba alipelekwa katika mwezi wa Rajab. Hii ndiyo kauli yenye nguvu, japokuwa kuna khilafu. Tukio hili linathibitisha uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala, linathibitisha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio kuthibitisha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali wanawachuoni wameandika kitabu kinaitwa Isra wal Mi'raj al-Mu'jizatul Kubra, tukio la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupelekwa mbinguni ni tukio katika miongoni mwa matukio ya miujiza mikubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muujiza wa kwanza wa mtume mkubwa ni Al-Qur'anul Karim. Huu ndio muujiza wa kwanza mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ulama wanasema muujiza wa pili wa mtume ni safari ya Isra wal Mi'raj, ni safari ya mtume kutoka Makka kuelekea Palestine au Palestina, na kutoka Palestina kuelekea katika mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio muujiza mkubwa wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wanawachuoni wanasema ukiikusanya miujiza yote ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama inafika miujiza 1001. Miujiza ya mtume ambayo mingine aliipokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mfano wa Al-Qur'anul Karim, na mingine mtume aliifanya yeye mwenyewe kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, inafika miujiza 1001. Kwa hiyo Qur'ani ni muujiza, safari mtume kutoka Maka kuelekea mbinguni ni muujiza, mtume vidole vyake viliwahi kutoa maji, mbuzi aliyekuwa amekonda hawezi kutoa maziwa aliweza kutoa maziwa kwa mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Chakula kilichokuwa kichache katika vita vya Tabuk ambapo masahaba walikuwa takriban 30,000, chakula kikakosekana katika vita vya Tabuk, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliweza kuzalisha chakula kwa mikono yake kwa mabaki machache ya chakula kilichokuwepo, mikate, chapati na baadhi ya ngano chache iliyokuwepo. Mtume aliweza kuzalisha chakula kingine kupitia mikono yake. Masahaba 30,000 wakala chakula ambacho kilikuwa kichache. Ulama wanasema zilikuwa chapati kama mbili tatu, mabaki machache ya chakula, lakini mtume aliweza kusababisha chakula kikawa kingi na masahaba 30,000 wakala. Lakini katika vita vya Tabuk, Waislamu wakati wanarudi walifika mahala palikuwa na jangwa kali sana na maji yalikuwa hakuna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliweza kuyatoa maji katika chemchemi na masahaba 30,000 wakanywa yale maji, na miujiza yake mingi ambayo aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ndio maana wanawachuoni wakainukuu miujiza hiyo inafika 1001. Tukianza kutaja mmoja baada ya mingine, mmoja baada ya mingine, inawezekana darasa yetu ikawa tunaelezea miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini itoshe tu kusema tukio la Isra wal Mi'raj ni tukio ambalo ulama wanasema ni al-mu'jizatul kubra, ni katika miongoni mwa miujiza mikubwa aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliowahi kuifanya. Ijumaa nakumbuka nilinukuu kitu kimoja nikawaambia, kuna mtu mmoja anaitwa Neil Armstrong. Ukisoma utaambiwa 1969, 1969, Neil Armstrong, he was the first person to walk on the moon, kwamba alikuwa ndiyo mtu wa mwanzo kutembea katika mwezi, ndiyo mtu wa mwanzo. Ukisoma taarifa ya NASA, shirika la anga la Marekani, lina nukuu ya kwamba mtu wa mwanzo kutembea katika mwezi alikuwa ni Neil Armstrong, ndio mtu wa mwanzo aliyeweza kuweka miguu yake katika mwezi. Lakini kiuhalisia inawezekana mtu ukamwambia mtu wa mwanzo alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asikuelewe. Lakini kiuhalisia ukweli ni kwamba mtu wa mwanzo kufika alipofika Neil Armstrong alikuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu yeye mtume alichukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutoka Makka mpaka Palestina, na kutoka Palestina akapelekwa mpaka mbingu ya saba katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, inda sidratil muntaha, mpaka sehemu ambayo hajawahi kufika kiumbe wa aina yoyote. Neil Armstrong yeye aliishia katika mwezi, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda mpaka wingu wa saba, sehemu ambayo hata Jibril alayhi salam hajawahi kukanyaga mahala hapo. Maana Jibril ni ruhul amin, Jibril ndo mwaminifu wa mbinguni, ndiye malaika special kulikoni malaika wengine wote. Lakini sehemu aliyofika Mtume Jibril alayhi salam hakuwahi kufika, japokuwa yeye ni ruhul amin. Na yeye Jibril ndo alikuwa akichukua ujumbe kutoka kwa Allah kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana ukitaka kujua Jibril alayhi salam yeye ni kiumbe special kulikoni malaika wengine wowote wale, na yeye ndiyo mkuu wa malaika wote kule katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu katika aya nyingi alipokuwa anawataja malaika ilikuwa Jibril amuunganishi na wale malaika wengine. Jibril alikuwa akimtaja peke yake. Mwenyezi Mungu anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, katika usiku wa Lailatul Qadri wanashuka malaika waruhu fiha. Ruhu maana yake ni Jibril alayhi salam. Mwenyezi Mungu kaanza kutaja malaika na kisha anamtaja Jibril alayhi salam, kuonyesha kwamba Jibril ni kiumbe special, ni malaika special kuliko malaika mwingine yoyote. Kule katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema katika surati An-Naba, yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa, siku ambayo Jibril alayhi salam atasimama na malaika wengine. Mwenyezi Mungu hapa anamtaja Jibril alayhi salam kisha anawataja na malaika wengine, kuonyesha Jibril alayhi salam kuwa ni kiumbe special kuliko ni viumbe wengine. Lakini sehemu ambayo aliyofika Mtume Jibril alayhi salam hajawahi kufika. Kwa hiyo hakuna mwanadamu aliyewahi kufanikiwa kwenda safari ya juu ya anga kumshinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana katika khutba ya Jumaa nikawaambia, ukizungumzia mwanasayansi wa mwanzo, kama ni mgunduzi wa mwanzo aliyefanikiwa kwenda space, aliyefanikiwa kwenda katika mwezi, aliyefanikiwa kupita katika sayari zote mpaka kwenda katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mpaka ulimwengu huu utamalizika, haitokuja kutokea mwanadamu akafanikiwa kufika alipofika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ajabu ni kwamba safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni safari iliyotumia sehemu ya usiku. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa.
Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake lailan, sehemu ya usiku. Ulama wanasema hapa imekuja kwa nakra, na siku zote huwa ninapenda kuizungumzia nakra. Maana yake wa nakra tadullu ala shay'in ghairi muayyan, maana yake Mtume Muhammad amepelekwa sehemu tu ya usiku. Imekuja lailan, maana yake haukuwa usiku mzima. Ulama wanasema kilikuwa ni kitambo cha saa 6 mpaka saa 7 Mtume Muhammad akawa amerejea, na baadhi ya ulama wengine wanasema kilikuwa ni kitambo cha saa 7 mpaka saa 8, yani kiasi cha dakika 45 lisali moja. Mtume akachukuliwa kutoka pale Makkah al-Mukarrama akapelekwa katika ardhi ya Palestina, na kutoka Palestina akapelekwa katika mbingu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaenda kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, katika akili ya kibinadamu ya kawaida inawezekana mwanadamu akadauti, inawezekana katika akili ya kawaida kwamba inawezekana vipi kwamba mwanadamu akachukuliwa kutoka Makka kisha akapelekwa Palestina, na kutoka Palestina akapelekwa katika mbingu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii safari inakuwaje kuwaje? Kilomita za kutoka Makka mpaka Palestina ni kilomita zipatazo 1523. Kilomita za kutoka Makka mpaka Palestina ni kilomita 1523. Na kwa mwendo wa gari kutoka Makka mpaka Palestina ni kitambo cha kuchukua masaa 18 mpaka masaa 20 kutoka Makka mpaka Palestina. Na wakati ule wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Waarabu walikuwa wakisafiri kutoka Makka kuelekea Palestina kwa mwendo usiozidi chini ya siku 40. Walikuwa wakisafiri kwa farasi au walikuwa wakisafiri kwa ngamia. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ndefu sana. Kwa umbali huo wa kilomita 1500 na kisha ukamwambia mtu kwamba Mtume kasafiri katika sehemu ya usiku kwa lisali moja akaenda mpaka Palestina, na tena hakuishia Palestina, Mtume akafika mpaka katika arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kibinadamu ni jambo ambalo haliwezekani. Kibinadamu ni jambo ambalo unaweza ukasema haliwezekani, lakini linawezekana kwa sababu hii ni rihlatul ilahia, ni safari ya kiungu, yani sio safari ya kawaida ya kibinadamu kama mtu anapodhani. Ni safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyopelekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hunaka khilaf, kuna ikhtilafu kwa wanawachuoni ahlul ilmi, wameikhtilafiana juu ya kwamba mtume kapelekwa jismia au kapelekwa ruhia au jismia wa ruhia. Wanawachuoni wameikhtilafiana, wako wanaosema mtume kapelekwa ruhia, kapelekwa kiroho, kwa maana kapelekwa katika ndoto, na wako wanawachuoni wanaosema hapana, mtume kapelekwa jismia wa ruhia, mtume kapelekwa kiroho na kimwili. Na kauli hizi mbili, kauli yenye nguvu ni kauli ya kwamba mtume kapelekwa mbinguni na Allah subhanahu wa ta'ala, ruhia wa jismia. Mtume kapelekwa kwa kiwiliwili chake na roho yake, yani maana yake mtume alikuwa anajijua, haikuwa ni ndoto. Na wanawachuoni wanaosema hivi wamestadili na aya hii hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Isra aya ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi asra. Ulama wanasema Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala aliposema asra, kwanza ikuondolee shaka kwamba mtume hakwenda yeye mwenyewe, bali mtume amepelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Neno asra limefasiriwa na wanawachuoni wanasema maana yake ni kupelekwa. Kama ingelikuwa Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi sara, kwamba ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mtume amekwenda yeye mwenyewe, tungesema hii kidogo ina mashaka, lakini neno asra maana yake Mtume Muhammad alipelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na chochote kile kinachofanywa na Allah subhanahu wa ta'ala huwa hakina mashaka. Yani huwezi kumtilia mashaka Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala Kama anaweza kumpeleka mtume mbinguni ruhia wa jismia, huwezi kumtilia mashaka. Kwa sababu gani? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akilitaka jambo lake akisema kuwa linakuwa. Yaani Mwenyezi Mungu sasa hivi anaweza akiamua hata kumfanya Sheikh Ramadhani Ibuni hapa kuwa mende, anaweza Mwenyezi Mungu kufanya hivyo sasa hivi akabadilika. Au Sheikh Ramadhani Ibuni anatembea na miguu, lakini Mwenyezi Mungu akamfanya akawa anatembea na kichwa, akawa anadunda kama kitenesi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akisema lake kuwa linakuwa, vyovyote vile itakavyokuwa. Kwa hiyo huhitaji kuweka doubt kwamba inawezekana vipi mtume alikwenda mpaka mbinguni katika usiku mmoja. Usiweke doubt mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ulama wanasema aya hii ilipoanza, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ameanza subhanalladhi, subhana, maana yake ametakasika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ulama wanasema aya zote zilizoingia ndani yake neno subhana, maana yake kuna muujiza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio jambo la kawaida. Ukisoma aya zote ndani ya Qur'an ambazo ndani yake kuna neno subhana, basi ujue jambo hilo sio jambo la kawaida. Rejea katika surati Yasin, aya za mwishoni kabisa kule Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi ja'ala lakum minashajari al-akhdar nara fa idha antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa anaonyesha ufundi au muujiza wa namna gani anaweza kutoa moto, namna gani anaweza kutoa maji katika mimea. Yaani mtu naona muembe, mfenesi, mnazi, ndani yake kuna moto, ndani yake kuna maji. Kwa sababu kwa waliosoma watakuwa wanakumbuka kwamba zamani ilikuwa mtu akitaka kupata moto anapekecha katika mti, anapata moto. Lakini tunafahamu ya kwamba ndani ya mti kuna maji. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaelezea jambo hilo, mwishoni mwa aya akaja akasema fa subhana, maana yake jambo hilo ni tukufu, jambo hilo ni la kimuujiza. Haiwezekani sehemu ambayo kunatoka maji na sehemu hiyo hiyo pakaweza kutoka na moto. Kwa hiyo aya ya mtume kupelekwa mbinguni, Mwenyezi Mungu aliposema subhana alladhi asra, Mwenyezi Mungu ameanza na subhana, maana yake kuonyesha ya kwamba tukio la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupelekwa mbinguni ni tukio la kiungu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema subhana alladhi asra bi'abdihi. Kwa hiyo hutakiwi kuweka mashaka kwamba inawezekana vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaenda mbinguni, kwamba inawezekana vipi kibinadamu. Ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anaondoa mashaka kuhusu hilo. Lakini ulama wanasema wamehtilafiana wanawachuoni juu ya kuhusiana na tarehe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipelekwa katika tarehe gani katika mwezi huu wa Rajab. Wako wanaosema mtume kapelekwa katika mwezi 17 na wapo wanaosema mtume kapelekwa katika mwezi 27 katika mwezi huu wa Rajab. Lakini tuchukue kauli yenye nguvu kwamba alipelekwa katika mwezi 27. Hii ndiyo kauli yenye nguvu, japokuwa kuna kila mbili, mwezi 17 kwa maana ya tarehe 17 na mwezi 27 kwa maana ya tarehe 27 katika mwezi huu wa Rajab. Ndugu zangu, safari hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ilikuwa ina sababu mbalimbali zilizopelekea Allah subhanahu wa ta'ala kumchukua mtume kumpeleka katika mji wa Baitul Muqaddas Palestina, na baada ya kumtoa Palestina akampeleka mbinguni. Kulikuwa na sababu nyingi sana.
Lakini mimi nitaanza kuchukua sababu moja baada ya nyingine. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amchukue mtume ampeleke katika ardhi ya Palestina kwanza? Ilikuwa inawezekana Mwenyezi Mungu akamchukua Mtume Muhammad kutoka pale Maka mpaka mbinguni. Mwenyezi Mungu alikuwa anaweza hilo. Lakini kwa nini mtume kachukuliwa kutoka Maka akapelekwa Palestina? Kwa nini Palestina? Why Palestina? Unaweza ukajiuliza kwa nini mtume apelekwe Palestina na baada ya Palestina ndiyo mtume apelekwe katika mbingu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika moja ya vitu ambavyo watu wengi hawajui, mitume 124,000 iliyopita na ziada mingine ipo, mitume yote ilitokea Middle East, yote ilitokea Middle East. Mtume aliyetokea Hijaz ambaye alikuwa ni Mwarabu alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Waislamu wengi hawajui ardhi ya Palestina ni ardhi ya kimkakati. Ni ardhi ya Palestina ni ardhi ya kimkakati. Na ndio maana unaweza ukajiuliza kwa nini Waislamu wanaipigania ardhi ya Palestina. Unaweza ukajiuliza kwa nini. Sasa unganisha hapa, kwa nini mtume asipelekwe mbinguni kutokea Maka aende katika mbingu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini mtume naye aende Palestina? Ndio utajua Palestina ni ardhi ya kimkakati kwa Waislamu. Kwa sababu gani ni ardhi ya kimkakati? Ni ardhi ya kimkakati kwa sababu ndiyo kibla cha kwanza cha Waislamu kabla ya kibla chochote kile. Kibla cha kwanza cha Waislamu ni pale katika ardhi ya Palestina, Baitul Muqaddas. Ile ndio kibla ya kwanza ya Waislamu kabla ya watu kuelekea pale Makkah al-Mukarrama. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ardhi ya Palestina ni ardhul anbiya, ni ardhi ya mitume. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii akasema, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Pigia mstari hapa, barakna hawlahu, tumevibariki vilivyokuwa pembezoni mwake mwa msikiti wa Aqsa pale Baitul Muqaddas. Mwenyezi Mungu anasema barakna haulahu, tumevibariki vilivyokuwa pembezoni mwake. Vitu gani vilivyobarikiwa? Ukisoma katika tafsiri ya al-Imam Qurtubi anasema dufina haulahu al-anbiyai was-salihin, kumezikwa pembezoni mwake manabii na watu wema katika ardhi ya Palestina. Yani ndani ya ardhi ya Palestina na pembezoni mwa ardhi ya Palestina wamezikwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na waja wema wamezikwa katika ardhi ya Palestina. Lakini Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala aliposema barakna haulahu, baadhi ya mufassirina wakasema athimar wa anhar, maana yake kuna matunda yaliyobarikiwa, lakini kuna mito iliyobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kimsingi ni kwamba ardhi ya Palestina ni ardhul anbiya, ni ardhi ya mitume. Mitume 124,000 yote iliyokuja ilikuja kutokea Middle East. Unaposikia wakina Luti, wakina Nuhu, wakina Yaqub, wakina Shuaib, Ibrahim, wakina Musa, wakina Yusuf na wengine wote, asili yao ni Middle East. Hakuna hata mtume mmoja ana asili ya Hijaz, yani aliyetokea Maka kwamba huyu ndo asili yake hapa Maka. Ukimsoma Ibrahim alayhi salam kuja pale katika ardhi ya Maka, alitokea huko Middle East ndo akaja pale, kapita Masri, alipotoka Masri akaja pale Makkah al-Mukarrama, ndio asili ya kujengwa al-Kaaba yeye na mwanawe Ismail. Lakini asili yake yeye alipotoka ni Middle East. Kwa hiyo ile ni ardhi ya kimkakati kwa Waislamu kwa sababu ni ardhul anbiya. Na dunia hii haiwezekani kutawaliwa, haiwezekani uitawale dunia kama hujaishika Aqsa, kama hujaishika Palestina. Unaweza ukajiuliza kwa nini kwamba huwezi kuitawala dunia kama Palestina haikuwa mkononi mwako. Tawaambia kwa nini. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Palestina ilikuwa katika mikono ya Waislamu. Palestina ilikuwa katika mikono ya Waislamu. Wakati wa khilafa ya Sayyidina Abubakar, Palestina ilikuwa katika mikono ya Waislamu. Wakati wa khilafa ya Umar, Palestina ikanyang'anywa. Umar akaenda akaikomboa Palestina tena. Iliponyang'anywa ikachukuliwa na Mayahudi, Umar akapeleka jeshi kwenda kuikomboa Palestina, ikarudi tena katika mikono ya Waislamu.
Wakati wa Uthman Palestina ilikuwa katika mikono ya Waislamu. Wakati wa Ali ibn Abi Talib Palestina ilikuwa katika mikono ya Waislamu. Wakati wa khilafa ya Umar ibn Abdul Aziz Palestina ilikuwa katika mikono ya Waislamu. Maana yake nimetaja khilafa tano zote hizi kwamba Palestina ilikuwa katika mikono ya Waislamu. Kwa hiyo ile ni mali ya Waislamu, sio mali ya mtu mwingine, ni mali ya Waislamu. Sasa kwa nini mitume mingi ilikuwa inatumwa katika ardhi ya Middle East kule, katika ardhi ile ya Palestina, Middle East na maeneo mengine iliyozunguka ile Palestina? Kwa nini mitume mingi ilikuwa inakwenda kule? Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe aliowabariki duniani, Banu Israili ni katika viumbe waliobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kulikoni viumbe wengine wowote unaowajua wewe katika ulimwengu huu. Na ukitaka kulijua hilo, Banu Israili ndio wanadamu pekee waliokuwa wanakula chakula kutoka peponi. Mwenyezi Mungu anasema wa anzalnakumul manna wasalwa, na tukakuteremshieni nyinyi manna wasalwa. Manna wasalwa ni chakula kutoka peponi. Banu Israili ndio viumbe pekee ambao walikuwa wakisikia njaa, chakula kinakuja kutoka peponi, wanaletewa wanakula. Walikuwa wakisikia sio wanataka chakula gani, kinakuja kutoka peponi. Ndio viumbe pekee, hakuna kiumbe mwingine yote isipokuwa ni Banu Israili. Lakini Banu Israili ndio viumbe pekee ambao wamemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna viumbe waliowahi kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwashinda Banu Israili. Ndio maana ukaona mitume mingi ilikuwa inakwenda Middle East. Mitume mingi Mwenyezi Mungu alikuwa akituma mitume, na staili yake mpaka imefikia 124,000 ilikuwa staili yake inakwenda hivi. Kwa mfano hapa Kinondoni hapa kuna watu wanafanya madhambi ya aina fulani. Kwa mfano watu wa Luti, dhambi yao kubwa ilikuwa ni liwatu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ilikuwa anatuma mtume kwa wale watu wa Kinondoni peke yake, na kule Manzese nako kuna watu wengine kama nao wana dhambi yao wanadumu nayo, Mwenyezi Mungu naye anatuma mtume mwingine. Ndio maana mitume ilikuwa mingi sana, mingi ilikuwa imekuwa 124,000, kwa sababu madhambi yalikuwa ni mengi sana na madhambi yalichupa mipaka. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anatuma mitume mara kwa mara. Madhambi yaliyokuwa makubwa, hayakuwa madhambi madogo, madhambi yaliyokuwa makubwa. Kwa hiyo Banu Israili ni viumbe ambao walipendelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu walikuwa wanakula chakula kutoka peponi, lakini ndio viumbe waliokuwa wanamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko ni kiumbe mwingine yeyote. Lakini Banu Israili ndiyo kiumbe au ndio viumbe ambao ukiwaweka hapa sasa hivi na mwanadamu mwingine wa kawaida, wale viumbe wana akili za ajabu, mfano wake hakuna. Yaani ni watu ambao wanatumika kimkakati hata na Wamarekani. Ni watu ambao wanatumika kimkakati kwa elimu waliokuwa nayo na akili walizokuwa nazo katika kufanikisha baadhi ya mambo fulani fulani. Lakini wale mnaowaona kule wale Waisraeli, ndani yao sio wote ni wa Mayahudi, wako ambao waliokuwa Waislamu. Tunaposema Banu Israili haina maana kuwa wote ni Mayahudi. Wako baadhi ambao ni Waislamu, Wameslimu ambao ni Waislamu, lakini tunawazungumzia hapa ni Banu Israili ambao ni Mayahudi, ambao hawa ndio wamemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamechupa mipaka katika kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hata ukiangalia wafanyabiashara wengi duniani, wengi wao ni Mayahudi, wengi wao ni Mayahudi. Kisoma yule mmiliki wa KFC, Kentucky Fried Chicken, yule Colonel Haaland, yule jamaa ana asili ya Uyahudi, ana asili ya Uyahudi. Ukisoma yule mmiliki wa McDonald ana asili ya Uyahudi. Ukiwasoma hao wakina Elon Musk wana asili ya Uyahudi. Ukiwasoma na baadhi ya matajiri wengine wana asili ya Uyahudi. Kwa hiyo ni watu ambao kwa 99% dunia wameishika mkononi. Yaani wao ndio wanatumika wakati mwingine katika mambo ya maabara kutengeneza baadhi ya mambo ya ajabu ajabu. Wao ndio wameishika dunia katika uchumi, wao ndio wameishika dunia katika mambo ya media. Chochote unachokijua wewe duniani Myahudi ndani yake yupo. Unachokijua wewe ndani yake yupo Myahudi. Yaani imefika mahala Myahudi amejitanua mbawa zake mpaka Tanzania, Myahudi anapawa, ana nguvu. Yaani kuna wafanyabiashara wakubwa Mayahudi Tanzania wapo, na mpaka mahoteli makubwa wanamiliki. Ni watu ambao wameenea ulimwengu mzima, lakini ni viumbe ambao ukikaa nao ni very bright, very very bright. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala hawa watu aliwabariki toka enzi hizo, lakini walimkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumkufuru. Ilifikia hatua Walimwambia Musa alayhi salam ya kwamba wanataka kumuona Mungu wake. Yaani Musa alikuwa wakitaka chakula wanaletewa. Musa aliwavusha jangwani Banu Israili wale, aliwavusha jangwani. Musa katikati ya bahari akaipasua bahari, na mwisho wa siku walipofika huko ng'ambo baada ya kukimbizwa na Firauni, bado hawakumwamini Musa na wakamwambia tunataka tumuone Mungu wako wazi kabisa. Japokuwa Musa akawaonyesha miujiza hali ya juu, lakini bado Banu Israili hawakumwamini Musa. Ndio maana katika aya hii ulama wanasema baada ya sura hii kuzungumziwa habari ya Isra wal Mi'raj, Mwenyezi Mungu mbele akasema wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Israila alla tattakhidhu min duni wakila. Ulama wanasema hapa kuna ayati mutashabihat, kwa sababu habari zilizokuwa zinazungumziwa zilikuwa ni habari za mtume kupelekwa mbinguni, lakini Mwenyezi Mungu katika aya ya pili anakuja kumzungumzia Musa na Banu Israili kwamba wamepewa kitabu. Maana yake ni kwamba tukio linalozungumzwa hapa kwamba haiwezekani kuutawala ulimwengu, lazima Palestina au Middle East iwe katika mikono yako. Na ndio maana Mayahudi wataua watu wote pale Palestina, lakini hawawezi kuiachia ile Palestina. Yaani wapo radhi waue watu wote pale Palestina, watu wote waue. Sasa hivi si wanakufa watu Palestina, wako radhi waue watu wote wale, lakini hawako radhi kuiachia Palestina. Na Palestina asili yake haikuwa vile ilivyokuwa leo tunavyoiona vile, haikuwa vile wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama na wakati wa khilafa zote hizo, kulikuwa hakuna taifa laitwa Israeli, kulikuwa hakuna. Mpaka 1948 ndo linakuja kuanzishwa taifa la Israeli. Kulikuwa hakuna taifa la Israeli pale, kulikuwa na ardhi ya Palestine, ile ni Palestine, sio Israeli. Lakini limelazimishwa taifa la Israeli, limelazimishwa, limelazimishwa, limelazimishwa likawa. Manake umemaliza Palestina, hakuna tena Palestina. Katabakia sehemu kadogo pale Aqsa, sehemu ile ya msikiti pale ndio sehemu itakayobakia ndogo sana. Ukichukua Gaza, wamechukua Rafah, wamechukua West Bank, manake tayari Palestina hakuna. Kwa hiyo huwezi kuitawala dunia, Marekani hawezi kuitawala dunia kama hujaishika Palestina. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alimchukua mtume kwanza kutoka Maka akampeleka Palestina. Ajabu ni kwamba mtume alipofika Palestina, niwapelekeni mbele kidogo niwarudishe nyuma. Mtume alipofika pale Palestina katika safari yake aliwaswalisha mitume 124,000 yote iliyopita, yote mtume aliiswalisha pale katika msikiti wa Aqsa ndani. Mtume Muhammad aliwaswalisha mitume ile, na ulamaa wanatueleza ya kwamba sababu ya mitume ile kuswalishwa, unaweza ukajiuliza ilikuwaje kuswalishwa mitume? Allah Subhanahu wa Ta'ala aliirudisha ile mitume kuswalishwa na Mtume Muhammad. Ndio maana nikasema safari hii ni safari ya kiuungu, ni rihlatul ilahia, ni safari ya kiungu. Katika akili ya kibinadamu inaweza isikubali, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inabidi ukubali, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ana miujiza katika jambo hilo. Mtume akaswalisha mitume 124,000 na yeye akawa ndiyo imamu. Maana yake ni kwamba mtume alikuwa anatawalishwa kwamba kuanzia leo wewe ndiyo imamu rusul, na wewe kuanzia leo ndio kiongozi wa ulimwengu mzima, kwa sababu Aqsa ipo chini yako na umewaswalisha mitume 124,000 ndani ya msikiti wa Aqsa. Kwa hiyo mtume akagewa himaya ya kuitawala Aqsa, kuitawala Palestina na ulimwengu mzima. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba hatukukutuma wewe mtume ila uende ukawe ni rehma kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani mtume kuutawala ulimwengu kama Aqsa haikuwa mikononi mwake, ilikuwa haiwezekani, ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo ilikuwa lazima mtume aende katika msikiti wa Aqsa na akatawalishwe kwamba yeye ndio kiongozi wa ulimwengu na Aqsa iwe kwenye mikono yake, kisha ndio safari nyingine iweze kuendelea. Kwa hiyo ardhi ya Palestina ni ardhi ya kimkakati kwa Waislamu, ni ardhi ya kimkakati. Kwa hiyo watu wanapozungumzia habari ya Palestina, usije ukasema ni habari ambayo hainihusu, unajua ile ardhi yao. Ile ni ardhi ya Waislamu, wale tu wamezaliwa pale, wale wa Palestina, lakini kiuhalisia ile ardhi inatuhusu mimi na wewe.
Na dunia nzima hii wanaelewa kwamba ardhi ile ni ya Waislamu, na dunia nzima hii wanaelewa kwamba ardhi ile ni ya Wapalestina. Na ndio maana sisi Tanzania msimamo wetu tangu enzi ya Mwalimu Nyerere tunatambua ya kwamba Palestina ni taifa huru, na tangu wakati wa Nyerere hatutambui, yani Tanzania ilikuwa haitambui kwamba kuna taifa laitwa Israeli. Tanzania ile haitambui hivyo. Wakati wa mzee Mwinyi Tanzania ilikuwa haitambui hivyo. Wakati wa mzee Mkapa Tanzania ilikuwa haitambui hivyo. Wakati wa mzee Kikwete Tanzania ilikuwa haitambui hivyo. Wakati wa Magufuli Tanzania ndio ikafungua ubalozi kimya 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 kimya, ikafungua ubalozi Tel Aviv kimya kimya. Maana yake rasmi sasa Tanzania tukaitambua kwamba Israeli ni taifa rasmi, tukatambua hivyo. Lakini msimamo wa Tanzania tangu enzi hizo kwamba hakuna taifa laitwa Israeli, hakuna, hakuna. Hata Mandela ukisoma kwenye kitabu chake cha The Long Walk to Freedom, katika miongoni mwa vitu ambavyo kavizungumzia ni uhuru wa watu wa Palestina, na akasema uhuru wetu sisi watu wa Afrika Kusini kwamba hauwezekani kuwa umekamilika kama uhuru wa Palestina haujapatikana. Mandela anaongea hivyo, ambaye sio Muislamu, anasema haiwezekani uhuru wa Waisraeli wa South Africa ukawa umekamilika kama Wapalestina hawajawa huru. Maana yake ni kwamba hatambui taifa laitwa Israeli, anachotambua ni kwamba kuna taifa laitwa Palestina. Na ndio maana South Africa ndiyo nchi pekee iliyoweza kuipeleka mahakamani Israeli, ndiyo nchi pekee walioweza kusimama kuipeleka mahakamani Israeli kwa mauaji wanaoyafanya katika ardhi ya Palestina, sio nchi nyingine yoyote. Kuna baadhi ya nchi zikaenda kuungana ungana kinafiki, lakini nchi pekee iliyotoka mbele kwenda kushtaki Israeli kwa yale wanaoyafanya ni South Africa. Mpaka leo ndiyo nchi pekee ambayo msimamo wake ni wa wazi kwamba hawakubaliani kwamba ile ardhi ni ya Israeli, ni ardhi ya Wapalestina. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ile ni ardhi ya kimkakati kwa Waislamu, na ndio maana Mtume akatoka Makka akaenda katika ardhi ya Palestina. Kwa hiyo safari hii ya Mtume ya Isra wal Mi'raj inatukumbusha ya kwamba wanachopitia ndugu zetu wa Palestina hivi sasa, wanachopitia ndugu zetu wa Palestina hivi sasa, inatakiwa tuumie sana katika nafsi zetu, inatakiwa tuumie sana kwa sababu Mtume safari yake ya kwenda mbinguni ilianzia pale. Lakini niwakumbushe, ulama wanasema pale katika msikiti wa Baitul Muqaddas pale ndiyo kuna babu sama, ndiyo kuna mlango wa kuelekea katika mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hata Isa ibn Maryam alipokuwa anapazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuelekea mbinguni, sisi Waislamu imani yetu tunaamini Isa ibn Maryam amepazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kama wanavyosema wengine kasulubiwa kafa tukafanya. Sisi tunaamini amepazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ishara ya kiyama ni kurejea kwa Isa ibn Maryam katika ulimwengu. Sisi tunaamini hivyo, Waislamu ndio imani yetu, Ahlus Sunna wal Jamaa, sijui wengine. Lakini wakati Isa ibn Maryam anapazwa, alipazwa katika sehemu ile ile Mtume alipokwenda katika safari yake Isra wal Mi'raj, alipita pale pale alipopazwa Isa ibn Maryam kuelekea mbinguni, na ndiyo pale pale Mtume alipopanda kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya ardhi ya Palestina, ndani ya ardhi ya Palestina. Kwa hiyo ile ni ardhi ya kimkakati kwa Waislamu iwe itakavyokuwa. Kwa hiyo yale wanayopitia wa Palestina na mwezi huu wa Rajab na kisa cha Isra wal Mi'raj kitukumbushe ya kwamba wale wanapambana kwa ajili ya ardhi ya Waislamu. Na Mtume anasema man kutila duna malihi fahuwa shahidun, yule ambaye anakufa hali ya kuwa anapambania ardhi yake, anapambania mali yake, huyu anakufa shahidi. Kwa hiyo wale wanaokufa Palestina wote wale ni shuhada, wale wote ni shuhada, kwa sababu wanakufa wanapambania ardhi ya Palestina. Na wanaipambania ardhi ya nani? Wanapambania ardhi ya Waislamu. Na wako baadhi ya ulama wanasema ile ni ardhul mahshar. Wako baadhi ya wanawachuoni wanasema Palestina ni ardhul mahshar, yani siku ya kiyama sote tutakusanywa pale katika ardhi ya Palestina sote. Siku ya kiyama ile yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Pale ndo ardhul mahshar, Palestina. Baadhi ya ulama wanasema hivyo. Hatutokusanywa Kibiti wala sijui Marekani wala sijui wapi wala wapi, sote ardhul mahshar itakuwa ni pale katika ardhi ya Palestina. Ndio maana nikasema ardhi ya Palestina ni ardhi ya kimkakati kwa Waislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anamtoa mtume kutoka Makkah al-Mukarrama anampeleka katika ardhi ya Baitul Muqaddas Palestina, ndani ya sehemu ya usiku mchache sana, ndani ya sehemu ya usiku mchache sana. Na ulama wanasema ule msikiti wa Baitul Muqaddas umeitwa Aqsa. Mwenyezi Mungu ametajwa kwa jina la Aqsa. Maana yake ni kuonyesha ule umbali, libudi min Makkah ila Palestina, ni ule umbali uliokuwepo baina ya Makka mpaka Palestina, ndio maana ukaitwa Aqsa. Aqsa maana yake ni umbali, ndio maana ya Aqsa. Kwa ule umbali uliokuwa kutoka Makka kuelekea Palestina, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia kilma ya Aqsa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na makusudio ya kwenda kumuonyesha baadhi ya mambo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika safari hii niwaambieni sababu kama mbili au tatu. Wakati Mtume anaandaliwa safari ya kutoka Maka kuelekea katika ardhi ya Palestina, ulikuwa unaitwa ni amul huzni, ulikuwa ni mwaka wa huzni kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ulikuwa ni mwaka wa huzni kwa sababu Mtume alikuwa na ammi yake alikuwa akiitwa Abu Talib. Abu Talib amezaliwa baba mmoja na baba yake na Mtume Muhammad ambaye ni Abdullah. Baada ya kufariki Abdullah, malezi ya Mtume Muhammad yakawa chini ya Abu Talib, yakawa chini ya baba yake huyo ambaye ni ammi yake, kwa sababu Mtume baba yake alifariki angali Mtume yupo katika tumbo la mama yake. Na Mtume wakati anaeneza habari za Uislamu, aliyekuwa anamkingia kifua alikuwa ni ammi yake Abu Talib. Kwa hiyo Makuraishi walikuwa wanamuogopa Mtume kumgusa, kumpiga, kumuua kwa sababu ya Abu Talib. Makuraishi ndio walikuwa ashraf kabila, ndio lilikuwa kabila tukufu katika ardhi ya Makka. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye alikuwa ni Mkuraishi ilikuwa hagusi, ni untouchable katika ardhi ya Makka. Kwa hiyo Mtume alikuwa akitembea kifua mbele katika ardhi ya Makka, na aliyekuwa anamkingia kifua alikuwa ni ammi yake Abu Talib. Katika mwaka huo Mtume anapelekwa mbinguni na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo mwaka aliyofariki ammi yake bwana Mtume Muhammad ambaye ni Abu Talib. Hazikupita siku tatu, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, baada ya kifo cha ammi yake Abu Talib, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anafariki mama Khadija. Hawa walikuwa ni wategemezi wawili wa Mtume Muhammad. Hawa ndio walikuwa wakimuhami Mtume, hawa ndio walikuwa wakimsapoti Mtume. Sio tunajua kama mama Khadija alikuwa akimpushi Mtume kwenye kila jambo. Mama Khadija ndio alimwachia mali zake zote Mtume afanyie kazi ya dini. Sasa Mtume anakaa kwa kitambo kidogo sana, anaondokewa na watu wawili muhimu sana. Kwa hiyo Mtume akakosa ngao katika ardhi ile ya Makkah al-Mukarrama. Abu Talib kaondoka, Mama Khadija kaondoka. Mtume hana ngao, anafanyeje? Mazingira yakawa magumu sana. Abu Lahabi na wenzake wakina Abu Jahali wakazidi kumfanyia vitimwi Mtume Muhammad. Mtume akaamua kusogea kidogo, akaenda mahala panaitwa Taif, nje kidogo ya mji wa Makkah al-Mukarrama. Akaenda Taif, akaenda kule, akadhani sasa kule nako atapata watu ambao watamuhami, pengine watamfariji, pengine watampokea. Watu wa Taif walipopata habari ya kwamba Mtume anakuja huku, kule nako wakaandaa magengi ya panyarodi. Kwa leo tunasema panyarodi, yakaandaliwa magengi ya panyarodi kule, kwamba akiingia Mtume Taif basi cha kwanza mumpige mawe. Lakini wale watumwa wale wakatolewa, wale watumwa wakaambiwa, nyinyi akiingia mtume hapa Taif, kazi yenu itakuwa ni kumzomea na kumwagia mauchafu. Kwa hiyo mtume anaingia Taif, panyarodi wakaanza kumpiga mawe mtume. Na mtume aliongozana na sahaba mmoja alikuwa akiitwa Zaid ibn Haritha.
Zaid ibn Haritha alikuwa akilelewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye huyu Zaid ibn Haritha baadaye alikuja kumwoa Zainab binti Jahsh. Historia yake ni ndefu, ambapo Zainab binti Jahsh baadaye alikuja kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume safari yake hii yupo na Zaid ibn Haritha, wanakwenda Taif, wanaingia wanapigwa mawe, wanasogea mbele, kuna watumwa wanawazomea, wanaomwagia mauchafu. Mtume akabubujikwa sana na damu katika ile safari. Mnaelewa kisa cha Taif, kisa maarufu sana. Kapigwa mawe kule Mtume, damu zikawa zinavuja mpaka kwenye miundi ya miguu yake, damu zinatiririka. Jibril na Mikail wakashuka wakamuuliza, je, kuna jambo lolote ambalo unataka tuwafanye hawa watu? Lakini Mtume Muhammad hakutaka lolote litokee kwa wale watu, bali aliwaombea dua, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Mwenyezi Mungu, naomba uwasamee, uwaongoze watu wangu kwa sababu hawajui walifanyalo. Badala ya mtume kurevenge, bali mtume akawaombea dua watu wa Taif. Tena akasema huenda katika migongo yao watakuja kutokea watu wema hawa, kwa hiyo hakuna sababu ya kuwaangamiza. Kwa hiyo mtume kule nako Taif akapigwa mawe, ikabidi aondoke kule, mtume akarudi zake Maka. Kwa hiyo mtume katika mwaka ule akapatwa na matukio matatu makubwa sana: kupigwa mawe Taif, kuondokewa na ami yake Abu Talib, kuondokewa na mke wake Mama Khadija. Aliporudi pale Maka na kwenyewe hali ikazidi kuwa mbaya. Mama yake na Ammar bin Yasir anachanwa vipande viwili, mashariki na magharibi. Anachukuliwa farasi anafungwa upande wa kulia, farasi mwingine upande wa kushoto, kisha farasi wale wakaamrishwa mmoja aende magharibi, mwingine mashariki. Mama yake na Ammar bin Yasir anachanika vipande viwili. Watu wanashuhudia hivi matukio. Hali imekuwa mbaya katika mji wa Makka, mambo yamekuwa magumu. Nini mtume afanye? Matukio yamezidi kuwa magumu. Anachokifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anawaamrisha masahaba wahame, wafanye hijra ya kwanza kutoka Maka kuelekea Habasha, kuja Ethiopia. Na ndio maana historia inasema sehemu ya kwanza kuingia Uislamu katika dunia hii, sehemu ya kwanza ilikuwa ni Afrika, tena Afrika ya Mashariki. Na wanahistoria wanathibitisha hilo, sio Madina. Sio Madina. Uislamu ulianza kuingia Afrika ya Mashariki kabla ya kuingia Madina, kwa sababu masahaba walikuja Habasha kwanza. Unajua Habasha ipo karibuni hapa na Somali, Somali ipo karibuni na Kenya. Maanake Uislamu ulianza kuingia mwambao, ulitembea na maji na mpaka baadhi wanasema Uislamu ulianza kuingia Kilwa kabla ya kuingia Madina. Kwa sababu gani? Masahaba walifanya hijra ya kutoka Maka wakaja katika ardhi ya Habasha. Hali imekuwa ngumu katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Baada ya hapo wakarejea, ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaandaa safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumpeleka mbinguni. Ulama wanasema sababu ya Isra wal Mi'raj, moja ya sababu yake ni kwenda kumliwaza Mtume Muhammad. Yani ilikuwa ni picnic maalum, ni rihla iliyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kwenda kumliwaza. Kwa kawaida mwanadamu akichoka sana ni vile tu ulofa tuliokuwa nao, lakini mwanadamu kuna baadhi ya wakati huwa anakuwa na mazonge, anachoka. Akishachoka lazima atoke aende mahala akarelax. Hatuna tu hela, lakini hasa inabidi mtu ende Dubai, uende Abu Dhabi, uende Unguja. Shekhe anacheka, ni ulofa tu unatusumbua, lakini kuna baadhi ya wakati mwanadamu lazima aende mahala akarelax, akili ikatulizane kidogo. Kwenda Zanzibar unapumzika wiki moja, Dubai unakwenda kwenye desert kule, kwenye jangwa na nini, unapumzika kule, unakwenda Burj Khalifa kule unakaa wiki mbili tatu, akili na relax kidogo. Sasa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa mtume wake alikuwa amechoka na alikuwa na huzuni kubwa, akamwandalia safari maalum ya kwenda kumliwaza. Ni wapi? Akaamua kumpeleka katika arishi yake tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sababu ya kwanza ulama wanataja sababu ya mtume kupelekwa mbinguni ni kwa sababu ya kwenda kuliwazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale matukio aliyokuwa ameyapitia mazito katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Lakini sababu ya pili ulama wanataja, wanasema mtume alipelekwa mbinguni kwa sababu ya kwenda kugewa swala tano. Alipelekwa mbinguni na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kwenda kugewa swala tano, na kwa sababu ya uzito wa swala tano ilikuwa haiwezekani mtume kufaradhishiwa swala tano akiwa hapa duniani. Saumu mtume alifaradhishiwa mwaka wa pili baada ya hijra, yani maana yake mtume baada ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina, walipofika Madina mwaka wa pili Ndio Mtume akafaradhishiwa kufunga funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zaka Mtume aliamrishwa, ilifaradhishwa ibada ya zaka mwaka wa tatu baada ya hijra. Mtume yuko Madina. Ibada ya hija Mtume alifaradhishiwa wakati yupo katika ardhi ya Madina. Ibada zote hizi kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qabl, mwaka wa pili. Khudh min amwalihim sadaqa, mwaka wa tatu katika ardhi ya Madina. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi, katika ardhi ya Madina. Lakini ibada ya sala tano Mwenyezi Mungu alipotaka kumpa Bwana Mtume Muhammad alimwandalia safari ya kwenda kumpa mbinguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya utukufu wa ibada ya swala tano. Ndio maana ukifanya ibada zote hizi, hija, ukawa unafunga, ukawa unatoa zaka, lakini ukawa hauswali, ibada zako zote hizi zinakuwa ni haba manthura, zinakuwa hazina maana kwa sababu ya utukufu wa ibada ya swala tano. Kwa hiyo kwa utukufu huo ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwandalia safari ya kumpeleka mbinguni kwa ajili ya kwenda kumkabidhi swala tano. Hii sababu ya pili. Sababu ya tatu, ulama wanataja, wanasema Mtume alipelekwa mbinguni kwa sababu ya kwenda kumpa tulizo la nafsi yake. Nikisema hivi nina maana kubwa sana. Unajua, ukiambiwa kuna moto, ukiambiwa kuna pepo, kuna baadhi ya watu wanaweza wakaoji, wajisemea Wazaramu, acholile nani kabwela, yani alienda nani karudi. Kuna baadhi ya wakati inaweza ikaja hiyo dhana, bwana kuna pepo bwana, kuna moto, acholile nani kabwela, alienda nani akarudi. Unajua kuna watu wanakuwa na imani hizo. Kuna wale watu ambao hawaamini kama kuna pepo na hawaamini kama kuna moto. Sio Waislamu tunaamini kama kuna pepo, tunaamini kama kuna moto, lakini wako baadhi ya watu hawaamini kama kuna pepo na hawaamini kama kuna moto. Sasa kwa kuwa mwanadamu ana asili hiyo, Mwenyezi Mungu akaona bora nimchukue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama niende nikamuonyeshe baadhi ya mambo. Ndio maana ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema katika sura hii, linuriyahu min ayatina, linuriyahu min ayatina, min ayatina, kwa lengo la kwenda kumuonyesha baadhi ya alama zetu. Kwa hiyo Mtume aliandaliwa safari hii kwa lengo la kwenda kuonyesha baadhi ya mambo ya kiuungu, ili awe na yakini kwamba la, nikizungumza moto nimeuona kwa macho, nikizungumza pepo nimeiona, nikizungumzia malaika nimewaona, nikizungumzia kitu gani nimeona. Kwa hiyo Mtume alienda kuonyesha vitu vingi sana ili moyo wake utulizane. Anapozungumzia habari ya dini awe anazungumzia kitu ambacho amekiona kwa macho. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaandaa safari kama hii. Sasa basi, safari hii ilikuwa ni safari ya kimiujiza sana. Ni safari, zilikuwa safari mbili. Kuna rihlatu ardhia na rihlatu samawia. Kuna safari ya ardhini na kulikuwa na safari ya mbinguni. Safari zilikuwa mbili. Safari ya kwanza ni kutoka Maka mpaka Palestina. Hii safari hapa ya kidunia, ya kiardhi. Alitumika mnyama akiitwa Buraq. Tutakuja kumuona mbele, Buraq. Hii safari ya ardhini. Safari ya mbinguni ni kutoka pale Palestina kuelekea ila samai al-ala. Sasa mtume alikuwa akipandaje kule? Na huyu Buraq alikuwa ni mnyama wa aina gani? Ndio maana kuna baadhi ya wanawachuoni wanaosema mtume alipelekwa kindoto, hakupelekwa kimwili. Wanasema kwamba ni jambo ambalo haliwezekani kwamba kukawa na mnyama wa sampuli ya Buraq, mara mtume akachukuliwa pale mbinguni akapa, yani inakuwaje kuwaje? Kwa hiyo wanawachuoni nao wanadauti kitu kama hiko, lakini jawabu ni kwamba hii ni safari ya kiungu, utakiwi kudauti kwamba mtume alitokaje pale Maka kwenda mpaka Palestina, huyo mnyama aitwa Buraq, na kutoka pale Palestina kuelekea katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwenyeji wake wa safari hii alikuwa ni Jibril alayhi salam. Jibril alayhi salam ambaye huyu alikuwa ni mwalimu wa Mtume Muhammad, na huyu ndiye aliyemfuata Bwana Mtume Muhammad kumchukua kutoka pale Maka mpaka Palestina, na kutoka Palestina mpaka katika wingu wa saba wa dunia, ila Sidratil Muntaha, sehemu ambayo Jibril alayhi salam hakufika. Mwenyeji wake mguu kwa mguu alikuwa ni Jibril alayhi salam. Na hauwezi kwenda sehemu ambayo wewe ni mgeni kama huna mwenyeji. Mwenyeji wa mbinguni ni Jibril alayhi salam, na ndiye aliyeongozana na mtume kutoka Maka kuelekea katika ardhi ya Palestina, Palestina mpaka katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla ya mtume hajachukuliwa kutolewa pale Maka kupelekwa Palestina, mtume alifanyiwa operation. Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Mwenyezi Mungu anasema alam nashrah laka sadrak, je, hatukukifunua kifua chako? Hatukukifunua. Mwenyezi Mungu hatukukifunua kifua chako. Maanake mtume alifanyia operation, na ulama wanasema mtume alifanyia operation mbili. Kuna operation ya kwanza alifanyiwa wakati yupo mdogo, yani kifua chake kilipasuliwa, na operation ya pili alifanyiwa wakati mtume anachukuliwa kutoka pale Makka kupelekwa mbinguni na Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa haiwezekani mtume atoke pale Makka mpaka mbinguni katika hali ya kibinadamu ya kawaida, ilikuwa haiwezekani. Ilibidi kwanza afanyiwe operation, kuna baadhi ya vitu vya kibinadamu atolewe, kwa sababu ule ulimwengu aliokuwa anakwenda haukuwa ulimwengu wa kibinadamu. Ndio maana kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema mtume alikuwa ni basharun la kalbashar, kwamba ni mwanadamu lakini sio kama walivyokuwa wanadamu wengine. Kwa sababu wewe ukienda kupasuliwa na Profesa Janabi pale, kupasuliwa moyo shida, lakini Mtume Muhammad alifanyiwa operation na Jibril alayhi salam, na kifua chake hakikuonyesha kama kapasuliwa, yani kulikuwa hakuna nyuzi hata moja. Lakini Jibril alimfanyia operation ili kumuandaa kwa safari ya kuelekea katika mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kule alipokuwa anakwenda sio katika mazingira ya kibinadamu. Neil Armstrong anasafiri kutoka hapa duniani anakwenda katika mwezi, ilimchukua miaka 12 kufanya maandalizi. Kule alipokuwa anakwenda hakuna oxygen. Sisi hapa duniani tabaka letu hili kuna oxygen, lakini kuna baadhi ya matabaka ukienda huko juu hakuna oxygen. Neil Armstrong anafanya utafiti namna gani atakwenda kuishi huko sehemu ambapo hakuna oxygen. Anabeba mitungi ya gesi anakwenda nayo. Mtume kasafiri hapa kutoka duniani kwenda katika mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kavuka mpaka kwenye mwezi, hajabeba mtungi wa gesi. Angeendaje bila operation? Kuna vitu ilibidi afanyiwe kwanza, ndio maana aende. Neil Armstrong akafanya utafiti kwamba nikienda kule juu kuna sehemu kuna gravitational force au force of gravity, nikienda juu siwezi kurudi chini. Ndio maana unaona ndege ikienda juu, kuna sehemu ikienda ndege inakuwa, yani kuna kitu imetengenezewa ndani yake inaweza kukaa juu kuna ikaweza kurudi chini. Hicho kitu kisingetengenezwa, ile ndege ingekuwa ikienda juu haiwezi kurudi chini. Neil Armstrong anakaa anafikiria, kule nikienda na kwa siwezi kurudi chini, je, ili nirudi chini nifanyeje? Wakatengeneza mtambo maalum, chombo kinaitwa Apollo 11. Kile chombo kimeenda kimevuka kwenye lile tabaka na kimeweza kurudi chini. Mtume kawezaje kuvuka kwenye hilo tabaka akaenda na akarudi? Ilikuwa haiwezekani. Kwanza lazima apasuliwe kifua chake, kuna baadhi ya vitu awekewe ndio aweze kwenda na kurudi. Kwa hiyo mwenyeji wake wa kwanza alikuwa ni Jibril alayhi salam na Mikail alayhi salam. Hawa ndio waliokuja kumpasua Bwana Mtume Muhammad. Inshallah, somo hili ni refu, historia hii ni ndefu, na yako mengi ya kujifunza kwenye historia hii, kwenye tukio hili. Tumeamua kulitaja nukta baada ya nukta ili tuweze kupata faida katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, ambapo ndani yake ndio kuna tukio hili kubwa la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupelekwa mbinguni na Allah subhanahu wa ta'ala. Niweke nukta hapa, Mwenyezi Mungu akijalia, Jumatatu ijayo kama nilivyosema, tutakuwa na session kama tatu. Session ya kwanza ndio hii, tutakuwa na session ya pili na session ya tatu. Kisa ni kirefu, lakini tutajaribu kuchukua baadhi ya nukati muhimu, pointi za msingi muhimu sana kwenye safari hii ili tuweze kujifunza. Kuna mambo mengi Mtume kakutana nayo, kuna watu amewaona huko, kuna watu kaona wako motoni, kuna wengine wanapunda pundwa vichwa vyao, kama una ngamia anapenya kwenye tundu la sindano. Mtume kaenda kuona wanawake huko wanafanya vitu vya ajabu. Mtume, kuna vitu vingi Mtume kaona. Vyote hivyo vina mafundisho katika umma huu wa Kiislamu. Mtume kuna maziwa kawekewa katika msikiti wa Aqsa amekunywa, kuna vinywaji kavikataa, kuna vitu vingi Mtume kuna vitu, kuna manabii kazungumza nao, kuna vitu kazungumza nao. Kwa hiyo kuna mafundisho mengi. Naamini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kwa baadhi ya nukta hizi ambazo tumekusudia kuzizungumza, faida kubwa kwa Waislamu itapatikana, wataweza kujifunza. Kwa hiyo leo ondokeni na ujumbe ya kwamba kisa hiki cha Isra wal Mi'raj kinasimuliwa sehemu nyingi katika misikiti mbalimbali, lakini chukua ujumbe wa kwamba wanaopitia ndugu zetu wa Palestina na hiki kisa cha Isra wal Mi'raj kina mafungamano ya 100%. Ile ni ardhi yetu na Mtume alipita pale Na yeye ndo akawasalisha manabii, na ile ni ardhul mahshar, na ile ndiyo kibla cha kwanza cha Waislamu. Kwa hiyo wanayoyapitia ndugu zetu wa Palestina lazima tuumie. Kwa hiyo kila kinaposimuliwa kisa hiki, rejesha picha kuangalia wale ndugu zetu wa Palestina, waonee huruma, kwa sababu wanapambania ardhi ya kwetu. Inshallah tukomee hapa leo, tutakuwa hatuna maswali sababu darsa iko wazi na kisa kipo wazi. Inshallah pengine wiki ijayo tutaweza kuwa na maswali inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban.